Mbinguni, tunakusujudia Baba pamoja na yale tuliyoleta mbele zako tangu tulipoanza. Tunataka kusikia ukisema nasi wewe mwenyewe. Nitumie kama chombo Bwana, niwe spika, ukalitende kusudi lako juu ya maisha yetu, maana Bwana umetuhimiza ukatukaja, ni kwa sababu ya upendo wako mkuu kwetu. Tumeomba hayo kupitia Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naona tuna wageni. Mimi naitwa Kamlus Juma. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Mwaka 96 mwezi wa 6, siku moja Jumamosi masaa za jioni, Mungu alinitembelea. Alinitembelea hivi, alileta hadithi ya maisha yangu nilipokuwa mtoto mdogo. Nikaenda shule, nikisoma klasi ya secondary school. Baada ya shule nikatafuta kazi, nikataka kuoa bibi, mambo kama hayo yalikuwa mengi, historia ndefu. Niliona upendo wa Mungu, maana nilinusurika hali za kihatari, singekuweko wakati huo. Na maneno hayo yalipoletwa kwangu yakawa mazito sana, nikajisikia nina deni mbele za Mungu, kama vile ndugu aliposimama hapa kusema kwamba tarehe 3 ni siku ya kutoa shukrani. Mambo kazi Mungu aliyotutendea. Mimi nilikosa kitu ya kupeleka mbele za Mungu, isipokuwa mimi mwenyewe nilipeleka. Nilipeleka maisha yangu ambayo Mungu huchukua, kwa sababu nilipima mambo niliyoyapitia, haikuwa rahisi kwangu, na ikawa na uzito kwamba hata bahasha mbele za ya mchungaji haingelipa kazi Mungu alifanya kwangu. Akamwambia Mungu, nakupa roho yangu uniokoe. Nikajipeleka mwenyewe mzima mzima, nikajisalimisha. Na nilipotamka hivyo ndani yangu, nikajisikia shukrani zangu zimepata kibali mbele za Mungu. Nikasikia kupumua ndani yangu, nikasikia utupu uliokuwa ndani yangu kumejazwa, kumeingizwa kitu, nikasikia nimejaa. Nilipofika hapo tena, Mungu akaleta ukurasa mwingine, angalia jinsi vile ulivyohusiana na Mungu na mimi. Nikaangalia na Mungu akanifunulia. Alinipenda na mimi sikumpenda. Nilienda kwa waganga, maneno yalipokuwa mazito kwangu, dhiki hizo nilizozitaja hizo, nilienda kwa waganga kisirisiri, na mimi naenda church, sababu nilitaka kuoa. Nikasema mimi nataka msichana rafiki yangu ambao naweza kuoa. Na mimi nilichagua tu, niliingia kanisani na girlfriend, nalijitetea kwa sababu sijaoa, dhambi uzinifu nisiwezi kuhesabiwa. Nilitetea hivyo sababu ya ujinga yangu. Nataka kushukuru Mungu. Wakati huo Mungu aliponiletea maisha ya kitambo hiyo, aliponifulia dhambi hizo, nilikubali, nikazitubu, na Mungu akakubali kunisamehe. Kwa imani, kwa damu ya Yesu akaondoa dhambi ndani yangu, dhambi ya chuki, dhambi ya kwenda kwa waganga akaondoa ndani yangu, hata dhambi za urongo Mungu akatoa ndani yangu. Nikabaki nikiwa huru. Kamwambia Mungu nisaidie.
Nisitende hizi dhambi tena, nipe nguvu za kuzihamu. Mungu alinipa nguvu, japo kwa mengine bado letwa. Wakati mwingine shetani ananivizia, lakini Mungu ananifunulia hii ni dhambi, tubu. Nikitubu napata amani, natembea pamoja na Yesu. Na mimi tangu nilipotubu dhambi, nikiambia kuna haja ya shukrani, roho yangu hushangilia. Natoa shukrani yangu nikiwa na huru mwingi tu, tena sana. Tena mimi hupenda. Hata mwaka huu ni nyingi, sijui nitoe shukrani ngapi mbele za Mungu. Nilipotengeneza maisha yangu na Mungu, nataka kushukuru Mungu, nilifunuliwa. Sijisikii uzito wakati Mungu anaitisha shukrani kwa sababu kazi alifanya ndani yangu. Na kila mmoja wetu, kwa sababu ni siku maalum, tujirudi. Tujirudi. Piga jipige pekseni. Ikiwa Mungu alikupenda, na tuje tutoe shukrani zetu. Na pia unapokuja kutoa shukrani, ukuje tu, lakini jiulize kama iko deni na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo Bwana anataka kusema na sisi waliokuja kuchelewa. Tulisomewa kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi 18. Bwana Yesu asifiwe. Kiini ya neno, Yesu ni funguo ya mauti na kuzimu. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na waingia yao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, waingia kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufunge dirisha zote. Funga dirisha. Nataka tufunge hizi dirisha kidogo. You close all the windows. Mimi nafunga hii. Hata mlango pia funga tu. Aya, mtogoi wacha basi. Mwajisikiaje? Mwasikiaje sasa? Wasikia joto. Ukisikia joto ni hivi. Sisi sote tukikaa hivi tuko kwa waiting room. Tuko waiting room. Ile sauti unangoja ni next. Alafu taondoka, next taondoka. Lakini tuende katika foleni. Tuko waiting room. Waiting room tuliokuwa nayo, ukienda kule theater, Wale washaenda theater hospital, ukaenda theater, si ndio? Ukitaka ufanyiwe operation, mwambie nurse atakutayarisha, akuweke hapo, alafu ngoja daktari, si ndio hivyo? Kisha ukiita next, unaenda theater. Haya, fungua dirisha. Pengine Bwana Yesu asifiwe. Asili ya mwanadamu aliyezaliwa, alizaliwa akarithi dhambi za Adam pamoja na Eve. Adam pamoja na Eve waliishi katika shamba la Edeni, wakawa wanahusiana na Mungu, wakapata ushirika. Masaa ya jioni Mungu angekuja kuwatembelea. Waliishi hivyo kwa muda ambao maandiko hayajasema ni muda gani, lakini kilikuwa kuzuri. Siku moja adui akawatembelea, akawafundisha, akaambia maneno ambayo nusu ni ukweli na nusu ni urongo. Lakini target yake ilikuwa ni awapate kuwanasa, kwa sababu aliweka mtego. Akaambia Mungu alisema kweli, Mungu alisema msikule miti hii iliyo katikati ya shamba. Na kweli mtu alisema, kwa sababu wakikula watakuwa werevu. Shetani akaja na hiyo sauti akaambia, nyinyi unajua sababu gani alisema msikule mtakuwa werevu? Kwa sababu mtafunguliwa macho. Hawakujua watakuwa werevu kiasi gani, lakini kumbe shetani alijua akikula hii watapata nguvu ya kuasi Mungu, ya kutenda dhambi na kuasi maagizo ya Mungu. Na walipokula macho yakafunguka. Sasa akajua sasa tuko uchi, ndio sasa wanaweza kukasirika, sasa anaweza nyima mtu kitu mchoyo, na sasa anaweza hata kuibia mwenzake, hata wanaweza pigana. Walipopata ufahamu huo baada ya kukula mti. Na Mungu akamwambia Adam, kwa sababu umeasi takufukuza. Alifukuzwa nje. Sasa alipofukuzwa nje, alienda pamoja na dhambi zake. Sisi tunapozaliwa, ndio sababu unaona mtoto anapozaliwa analetwa hapa, anabatizwa, yanaondolewa damu za kale ndani yake, maana katika asili alizaliwa akiwa dhambi. Sasa kutenda dhambi ni rahisi tu, ni jambo ya kawaida, haisusumbui. Tunaweza kwenda kwa waganga. Tunaona watu wanasemanga urongo na haimsumbui, si ndio? Mtu anasema urongo tu, lakini haiwezi kusumbua yeye. Anaweza kwenda kutembea na bibi ya mtu lakini haiwezi sumbua yeye. Tena ukuuliza atajitetea. Mtu anaweza kwenda kwa mganga tu asema tena na ajitetea tu, hawezi kumsumbua kwa sababu ili alizaliwa na asili ya kumwasi Mungu ndani yake. Anaishi hivyo. Anaweza tukana tu. Mama anaweza tukana mtoto tu na hata haimsumbui. Tena anaweza kumrudia. Mtu anaweza sengenya jirani yake kabisa, hata ndani ya kanisa, lakini hawezi kusumbua yeye. Tena ukiita yeye, atasema mimi sikusema. Amesengenya tena ni mrongo. Hata simu, uko wapi? Niko Bangladesh. Tunaona mnacheka. Haisumbui. It is normal.
It is just normal. Mtu anaweza ona wageni wanakuja, watacheza, watoto wa jirani wamecheza cheza around, lakini sababu chakula ni kidogo, atapika aifunike, watoto akishaenda zao ndio atoe waweke meza wakule, si ndio hivyo? Sababu uchumi ni mbaya. It is normal. Kitu najaribu kusema, it is our nature. It is our nature. Hivyo ndivyo sisi tulivyo, kwa sababu tulizaliwa hivyo. Wazasongeza hata mpaka jirani tu, hata mtu akupeleka kotini, tenda kotini kujitetea, mimi si kusongeza hapo, ni kwangu na ni kwa sababu it is our nature. Hivyo ndivyo sisi tulivyo. And for this sababu sisi tumekaa katika waiting room vile tumekaa hivyo. Ukikaa hivyo jue uko waiting room. Wangoja next uende mauti kuchukue kizu uende kuzimu. It is our nature. Tumehukumiwa. Mwanadamu amehukumiwa, ataenda jehanamu. Tuliimba wimbo moja hapa ikisema mwisho wa safari ya Songea, mwisho ya safari ya Songea mbele upesi. Joyce anajua hiyo wimbo vizuri sana. Hebu muimbe hiyo nyimbo. Mwisho wa safari yangu wasongea upesi, yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wa safari yetu inasongea upesi, kwa sababu ile next utakapoingia next kwako, waweza kuwa uko kitandani umelala mzima ama umekaa mgonjwa. Because it is our nature, we just abuse. Kwa sababu ni tabia zetu. Tunaweza tukana, wengine wanatukana mama zao, mama usinisumbue, hata kwa watoto. Atatuma na mama yake na asiende. Juzi niliona picha moja, mtoto mmoja amerudi akibeba kuni kwa kichwa. Alitumwa asubuhi aende alete maji. Alisahau, alicheza, alisahau asubuhi. Alirudi saa 12 akibeba kuni kwa kichwa, akifikiri itameeleza mama atanikubali. Kwa the whole legend. Tulicheza namna hiyo tu. Mimi nilikuwa mtoto mdogo, nilisumbua mama. Mama angenituma nikamwambia mama siendi. Uzuri wake alikuwa anani time. Akishajua mimi siendi, nakimbia nje alafu ananyamaza. Anajua mimi nikirudi nitaingia saa 2 usiku, nimesahau. Nikiingia tu anafunga mlango kwa ndani. They should beat me properly. Lakini hata hiyo kesho taasi hivyo hivyo kwa sababu it is our nature. Hapo asusemi Bwana asifiwe. Sababu huwezi tukuza Mungu kwa nature mbaya. And because this is our nature, sisi tumefungiwa ndani ya room ya kwenda jehanamu. Ndio sababu nilifunga mlango mkapiga kelele. Mmehisi joto kidogo tu, hiyo joto ni kidogo tu. Jehanamu moto yake nawaka usiku na mchana, tena milele na milele. Amina. Joto yake nawaka usiku na mchana. Yohana akiwa Patmo aliletewa ufunuo, aliona vision. Alipoona vision, aliona Mungu akikaa katika cha enzi, na pia akaona Yesu mwana kondoo wa Mungu ambao ndio mwanzo na wa mwisho, na kama ndivyo tulivyoimba, ndio lango pekee ya kwenda mbinguni, ndio lango pekee yake ya kutokea Wale ambao kwa sitting room wanangoja kichinjio, ni Yesu peke yake. Alipoona Yohana alitetemeka, akaanguka chini kifudifudi, kwa sababu alichokiona Yohana ilikuwa imejaa utukufu, ilikuwa imejaa uungu. Akimdescribe wanaweza kuelewa kwa sababu gani Yohana alianguka chini kifudifudi, ilimtisha. Maana asema hata macho yake imetoka miale ya moto. Ukitazama vizuri, ana mwangaza mwingi, mwangaza kisicho cha kawaida ambayo yatisha, hata sauti yatisha. Na alipoona Yohana akaanguka. Tulisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza katika usomo ya kwanza, tunaona mtoto mmoja wa Daudi anaitwa Adonija. Alipojua baba yake ni mzee na ni mfalme, akafanya ukora, akatengeneza njia ya mkato, back door, ya kukaa katika ufalme wa baba yake. Akashanya jeshi, akasanya wenzake, wakafanya sherehe, wakafurahia, wakamweka kwa kiti, wakamwambia sasa ndio utakuwa mfalme ya Wayahudi. Mama yake Sulemani alipojua, maana hakualikwa katika kikao hicho na sherehe hizo, akamwendea Daudi, maana alikuwa mzee na amechoka. Akamwambia mzee Daudi, wewe uliniapia kwamba kiti chako atakachekalia ni Sulemani mwanangu. Sasa mbona kumetengenezwa njia kiti cha ukora kando, na mimi sikuita na pamoja na mwanangu pamoja na kuhani wengine, kwa nini? Alipomwendea Daudi kuhani, nabii mmoja pia akatokea akamwambia Daudi, kilala hapa, mtu anafanya ukora pale, ametengeza njia yake ya kuingia katika ufalme, ujue hivyo. Basi aliposikia Daudi akasikia uchungu, akakumbuka agano aliyoweka mbele ya wana wa Israeli pamoja na mkewe mama yake Sulemani. Alipokumbuka akajua kwamba njia ni moja tu, vile nilivyoahidi. Akaweka sherehe yake, akatayarisha, akatengeneza yake, na kama vile alivyoahidi ndivyo alivyofanya. Akaleta kiti chake, akatengeneza sherehe na akaweka kijana katika kiti chake vile alivyoahidi. Ndiyo Sulemani ndiye akawa mfalme. Njia ya mkato ikafungwa. Hakuna njia ya kuepuka na kifo cha rohoni, hakuna njia ya kuepuka na mauti na kwenda kuzimu isipokuwa Yesu peke yake akiwa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna njia ya pili, hakuna dirisha wala hakuna back door. Tusidanganyane. Njia ya kwenda mbinguni ni moja tu. Watu wanatengeneza njia zao, wanatengeneza njia zao. Watu wameconfuse wokovu na upendo wa Mungu, zinafanana, si sawa. Mvua jana ilinyesha, ilinyesha kwa wezi, imenyesha kwa sababu ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwa sababu aliumba mwanadamu, kazi ya mkono yake, anasema ni mtoto yangu hivi, atampa chote inayomfaa kwa sababu ya kuishi. Mara nyingine hata kifo tumenusurika nayo bila sisi kujua, kwa sababu Mungu in the background hutuma malaika kutulinda. Uwe mwizi, uwe mchawi, uwe msherati, uwe mchoyo, uwe mtu wa kupigana, Mungu hutulinda kwa sababu tukaze mkono ya Mungu mwenyewe watulinda. Bwana Yesu asifiwe. That is not salvation.
Atawapenda Bwana amenitendea mema, si wokovu. Mimi nikifanya mtihani wa form 4, nataka kurudia neno hili. Nilikuwa na ma girlfriend hivi. Nilikaa pale, mahali Joyce amekaa pale. Polisi alikuja kutoka police station kutafuta watoto wanne ndani ya hiyo darasa wakifanya mtihani. Nilikuwa mmoja wa watoto wanne. I was the fourth person in that classroom tukifanya mtihani. Nikikaa pale naona mtu anatembea hapa, anatembea hivi. Nikajua yule sio mwalimu wala sio student, is a stranger. Nikahisi ndani yangu ile ni polisi. Sasa ashakuja kunichukua. Dakika kidogo mtu anabisha mlango mahali nimekaa, individual akatoka. Alipotoka akafunga mlango ndani, kisha aliyeingia ndani ni ile stranger. Nikajua hii ni polisi, sasa ishashikwa. Mpaka sasa sijajua. Unconsciously kama mtu kwa ndoto niliinuka tu nikaenda kamwambia, please allow me to go out. Just that. He asked me a few questions. The answer came so fast. And I anaitwa nani? Mama anaitwa Joseph Ochieng. The answer came so fast. Akiniangalia, I was also small. Nilikuwa mdogo tu hivi tu. I was short and small. Akaniangalia na kwa haraka yake akanipisha. I suspect alitaka kunipisha kabla watoto wengine hawajastuka. Sasa anajaribu kuokoa image yake around in the classroom. Basi mimi nikaondoka. Nilipoondoka akajifungia ndani. Nikifika pale nakutana na bibi. Nikifika pale kama kule tank nakutana na ile invigilator akaniona. Akaniuliza, unakimbia? Nikamwambia ndio. Sema just go straight. Can you imagine? Hadi invigilator aniambia nenda tu straight. Then I just walk pole pole pole. Hivi yeye amejifungia ndani, haioni mahali naenda. Maana he was very sure yule ametoka sio Kamlos. He was very sure. Then he sat and was very comfortable. Akakaa akatulia vizuri tu. Mimi nikitembea watoto wengine wa form 3, form 4 walikuwa wanaangalia darasa, walikuwa wanangoja ile sinema. Sio watoto wangoja sinema. Kile wakaona sasa wakiangalia hivi, mimi naangalia kwa niambia nenda tu, just go, nobody's coming. Then I just walk, nobody coming, then I just went, niruka nikapotea. What happened behind, I don't know. What I'm saying, pamoja na dhambi zangu zote hizo, nilitoroshwa na Mungu.
Amen. Ulikuwa na mpango na
I had girlfriends.
ulikuwa na mtu wa shuhuda.
Na mimi mama yangu alipata tabu sana sababu nilikuwa jeuri sana tu. Nilipokoka nilitengeneza na mama. Na anashuhuda kama kina mtu jeuri ni Juma. Lakini Bwana aliponiokoa, Bwana alinituliza. What I'm saying is this. Pamoja na dhambi zangu zote, Mungu alinitorosha. Ametorosha wengi hapa. Hadithi ni ndefu, you can write books and histories of your life here. Bwana Yesu asifiwe. Mtongoe as a story. That not salvation. Hiyo ni upendo wa Mungu. Yesu akasema hivi, Ufunuo mlango wa kwanza. Ufunuo chapter 1 verse 17 to 18 inasema hivi: nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa, akaweka mikono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, Na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. It does not matter what we go through in life, lakini ujue mbele yetu kuna kuzimu baada ya mauti. It is our nature to cheat. It is our nature to quarrel. Ni hali ya mwanadamu sisi vile tulivyo, hata kufanya lolote unataka kufanya, hata kunywa, hata ulevi. It is our nature. Tutaenda jehanamu. That is our destination. Asante kwa Yesu kwa sababu anasema nilikufa na sasa niko hai. Aliposulubisha msalabani akasema yote yamekwisha. Yesu peke yake ndiyo ameshinda mauti. Peke yake ndio ana funguo mtu asiende kuzimu. Maandiko yanasema hivyo. Hakuna njia ya mkato. Hakuna mtu kwa mzuri. Hakuna njia ingine. Hakuna nabii ingine. Yesu peke yake ndiyo njia ya kwenda mbinguni. Yeye ndiye ana funguo na kufunga na kufungua. Kitabu cha Luka mlango wa 10 chapter verse 13. Luka 10 mstari wa 13. Nimekosa miwani, mnisamehe nisiposoma vizuri. Can somebody read for me Luka 10 verse 13?
Neno lasema hivi: ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza hiyo iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu tangu hapo, huku wakiketi katika nguo za kigunia na majivu. 14. Lakini siku ya hukumu itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zake kuliko nyinyi.
Bwana asifiwe. Ili for you to have the access to the key, mpaka tunatubu dhambi zako. Yesu yuko msalabani akingoja anayetubu dhambi na kukubali kuachana nayo. Funguo ya kuzimu, funguo ya mauti ya roho ya mtu imefungwa na kutubu kwake na kuhama dhambi bure. Maandiko yanasema siku ya hukumu, afadhali Sodomu na Gomora watastahimili kwa sababu hawakujua. Walitenda dhambi wakati Yesu alikuwa hajakufa msalabani. Hawakuambiwa. Sisi hatuna udhuru, maana leo Bwana anasema takuwa uchungu mno. Takumbuka nyimbo wandugu wanaimbanga, hapo ndipo Kambesi aliporudi nyuma, baada ya siku chache gharika na ikaanza, na kufa majini Enoa, nifungulie ninazama, la siwezi kufungua, Mungu ana ufunguo. Noa alipokuwa akijenga safina, aliambia gharika nakuja, Kama mvua ya jana. Imagine mvua ya jana haijasimama. Imagine jana haijasimama mpaka leo inanyesha. Ilinyesha hivyo. Alipojanga sana akamwambia njooni muingie, tutakufa. Kambeza akasema hiyo ni upuzi tu. Kama sasa hivi mimi nasema maneno yangu ni upuzi tu. Maneno yangu ni upuzi. Napiga gitaa. Na wapigia gitaa. Gharika ilipokuja kabisa akaona basi, akamwambia Noa nifungulie, ninazama. Noa akamwambia my friend, ilifungwa ni Mungu akaenda na ufunguo. So kabisa alizama. Heri anayesikia na kutenda. Siku moja nikawa na mgonjwa bara tu, Mungu anisamehe, tumie mfano. Tukapeleka hospitali, akalazwa. Kasini zangu wakawa wanamtembelea. Walipofika wakasema, bwana, huyu mtu hamezi dawa, anatupa chini ya kitanda. Kila akipewa anatupa chini ya kitanda. Neno la Mungu ni kama dawa, usipomeza utakufa.